Na tuungane sasa na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari akija na habari nyingine duniani kwa ufupi.
Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameapa kupinga mapendekezo yoyote ya amani ya rais wa Marekani Donald Trump, wakati maafisa wa muungano wa ukombozi wa Palestina PLO wanakutana kujadili hatua inayofuatia. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa baraza la PLO, Abbas amesema Wapalestina wanakabiliana na hali hatari katika historia ya nchi yao, akitaja msururu wa hatua zenye utata ambazo zimechukuliwa na Trump, ikiwemo kutambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israel. Kundi lingine la wahamiaji lenye nia ya kuingia Marekani limekabiliana na maafisa wa Mexico kwenye mpaka wa Mexico na Guatemala. Kundi hilo la wahamiaji limevunja lango kwenye mpaka wa Guatemala na Mexico, mji Tecún Umán. Maafisa walitumia risasi za mpira dhidi ya waandamanaji hao. Mtu mmoja ameuawa na maafisa 6 kujeruhiwa. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga amelipua bomu nje ya ofisi za tume ya uchaguzi mjini Kabul na kujeruhi watu 6. Msemaji wa polisi mjini Kabul, Bair Mujahid, amesema kwamba mlipuaji amelipua gari lake nje ya jengo lenye ofisi za tume ya uchaguzi lenye ulinzi mkali baada ya maafisa wa polisi kushuku nia yake na kuanza mashambulizi ya risasi. Wapiganaji wa Taliban na washirika wao wa Islamic State walitishia kutatiza uchaguzi wa bunge ulioandaliwa Oktoba 20 na Jumamosi kusini mwa Kandahar. Na mabadiliko ya hali ya anga yameathiri idadi kubwa ya wakulima kote duniani, viwango vya maji ya bahari vikipanda na maji yenye chumvi kufikia mimea katika nchi kavu. Katika jimbo la Maryland nchini Marekani lenye utamaduni wa kilimo cha maharagwe ya soya, wakulima wamepoteza mazao yao, huku hofu ikiongezeka kwamba uharibifu huo unaweza kusababisha uhaba mkubwa wa mazao. Katika baadhi ya sehemu, wakulima wamelazimika kuondoka na kuacha shughuli za kilimo kabisa, maji ya chumvi kutoka baharini ikifikia mashamba yao.